Zangu katika imani, baada ya kupata hutuba iliyokuwa mzuri kabisa kutoka kwa kiongozi wetu wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, lakini pia tukasalisha na Sheikh Sharif Abdul Qadir, tuna furaha kubwa kwa kuipata salatu hii aljumaa tukiwa pamoja na mheshimiwa mbunge wetu na waziri wetu mkuu wa Jamhuri yetu tukufu ya Tanzania. Kwa kuyapata haya yote, tuna wajibu uliokuwa mkubwa sana wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na uchache wa shukurani ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kuwa ni kawaida yetu Waislamu kutulia, tukiongeza na viongozi wetu wakubwa wa dini, tukiongezea hapo hapo kiongozi wetu mkubwa kabisa wa nchi, tunatakiwa tuongeze utulivu wetu na umakini wetu, tusiwe na haraka. Baada ya haya, ratiba inaonyesha kinachofuata sasa ni risala ya ufunguzi wa msikiti wetu ambayo itasomwa na Ustadh Wadhifa na Mchirwe kuanzia na Ustadh na Mchirwe, lakini pia baada yake yeye litafuatia neno kutoka kwa rais wa taasisi ya AL-HIKMA Foundation. Baada ya hapo tutajua inaendelea ratiba gani. Karibu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Risala ya ufunguzi wa msikiti wa Ruangwa mjini, Masjidi An-Nur, kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, mbunge wa Ruangwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2020. Utangulizi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ametujalia afya na kila neema iliyotufanya tukutane hapa leo hii. Haijawa kwa ujanja wetu, bali ni mapenzi yake yeye Karimu. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa msikiti Masjidi An-Nur pamoja na waumini tunayo furaha kubwa kukukaribisha hapa pamoja na msafara wako. Tunasema karibu sana. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, msikiti huu ulianzishwa na kujengwa miaka mingi iliyopita ili waumini tufanye ibada kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na kufundishwa kikamilifu na kiongozi wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, wakati wote huo wa uwepo wa msikiti huu kulikuwa na jengo ambalo dhahiri lilikuwa chakavu na dogo kiasi cha kuhitaji maboresho makubwa. Waumini wakati wote walijitahidi kujitolea kufanya maboresho, lakini juhudi hazikufikia kama unavyoonekana sasa. Mwenyezi Mungu awalipe kheri wote walioshiriki maendeleo ya msikiti huu tangu kuanzishwa kwake. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba upokee shukurani zetu za dhati kwa msaada wako kwenye maboresho makubwa ya msikiti huu. Umeshiriki kikamilifu kufanya msikiti huu kuwa kama hivi unavyoonekana sasa, kwa maana unapendeza na unavutia sana. Pokea shukurani za pekee sana, kwa maana Mwenyezi Mungu amekuongoza hata kufanya wafadhili wapitie kwako na kuujenga msikiti huu kwa ubora uliopo sasa. Tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu akulipe kheri, akujalie afya njema imara, Akuongoze kwenye njia iliyonyooka wewe na familia yako, na akujaze mapenzi ya waumini na Watanzania moyoni mwako. Ndugu mgeni rasmi, kupitia wewe tunapeleka shukrani zetu pia kwa taasisi ya AL-HIKMA Foundation chini ya rais wa taasisi Sheikh Sharif Abdul Qadir na mkurugenzi mkuu wa taasisi Sheikh Nurdin Kishki, muhandisi wa taasisi Imam Maulid na fundi mkuu Ustadh Nasibu Ilikawe. Hakika wametutendea wema sana. Mwenyezi Mungu awalipe kheri, sisi hatuna cha kuwalipa. Ndugu mgeni rasmi, shukrani zetu za dhati ziufikie uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa chini ya mkuu wa wilaya ndugu Hashimu Mgandilwa. Tunakushukuru sana kwa ushirikiano unaoendelea kutupatia. Ndugu mgeni rasmi, hatuwezi kuwataja wote walioshiriki nawe kukamilisha ujenzi wa maboresho ya msikiti huu, lakini kwa dhati kabisa tunawashukuru wote, na kwa upekee tunawashukuru waumini wa msikiti huu kwa kujitolea kwenye maendeleo ya msikiti huu. Ndugu mgeni rasmi, tunakuombea dua njema na tunaomba ufikishe salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais ndugu John Pombe Magufuli na makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuijenga nchi. Daima tutawaunga mkono kwa manufaa ya wananchi wa nchi hii. Pia tunauombea dua uongozi wa AL-HIKMA Foundation. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awaongezee pale walipotoa. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tulionayo, bado tuna changamoto kadhaa, ikiwemo madrasa yetu ni ndogo ukilinganisha na idadi ya wanafunzi tulionao na ukubwa wa msikiti wetu. Tuna changamoto ya kukosa fedha na nyenzo za kujenga mabanda ya biashara kuzunguka eneo letu, japo tuna dhamira ili itusaidie kujikwamua kwenye changamoto kadhaa. Aidha, tumekwama kujenga uzio msikiti ambao tunaona ni muhimu kwa ulinzi wa msikiti wetu na mali zake. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, wakati tunamalizia risala hii, tunaomba tena upokee shukrani zetu. Daima tutakuunga mkono kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa Masjid An-Nur ukiongozwa na Alhaji Jamali S. Mnora unaomba kukukabidhi risala hii. Ndugu mgeni rasmi, sasa tunakuomba utufungulie msikiti wetu, lakini usisite kujumuika nasi siku nyingine Allah akipenda. Ahsante, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Kinachofuata sasa ni ukabidhi wa risala. Naam, baada ya kiongozi wetu kuketi pale alipokuwa ameketi, ratiba kama nilivyosoma mara ya kwanza, sasa linafuata neno la rais wa taasisi ya AL-HIKMA Foundation.
الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، الله أسأل جمعنا في هذا المسجد المبارك، نسأله ودوينا ومحبينا أن يجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. Ndugu Waislamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu anajua mimi Kiswahili sijui, lakini tajitahidi sana leo. Tuna msikiti inaitwa An-Nur, tuombe Mungu atujalie nuru katika mambo yetu yote. Kama ameongea Sheikh Nurdin bin Muhammad bin Ahmad Al-Ahdal hafidhahullah katika khutba, inatosha kabisa Misikiti lengo ya kujenga watu hawaabudi Mola wao. Sisi wote wa dunia tumekuja hapa tumpekesha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa misikiti ina aina mbili: kupamba misikiti ya kujenga, tushajengwa misikiti alhamdulillah, bado kwa Waislamu wa Ruangwa shughuli ya pili ambaye hawapambe misikiti kwa ajili ya ibada. Na Mungu katika Qur'an anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Mungu anasema anapamba msikiti wa Allah kwa ibada watu wanamwamini Mungu kweli kweli. Sasa msikiti umejengwa, takiwa nyinyi wajitahidi kupamba misikiti kwa ibada, na sio msikiti sehemu ya kushikana shati. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaona watu wawili, mmoja anasoma Qur'ani, anasoma kwa sauti, kamkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwa nini unanyanyua sauti? Unamtashwishi nani? Ndugu yako pembeni. Qur'ani, vipi watu wanaongeana ndani ya misikiti maneno hovyo, maneno ambaye yani haisihi Muislamu atamke. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru serikali ya awamu wa tano ambayo wako karibu sana na watu wa dini, na hii kiongozi wa Tanzania wote wametangulia na wasibi wako karibu na watu wao. Wakati niko Saudia sasa hivi nimeonana mtu mufti wa Sudan, asema umetoka wapi Tanzania? Anaenda kusifu Tanzania, mashindano ya Qur'ani wa Tanzania sunini. Sasa namwambia watu wanasimamia mashindano, sisi hajaamini, katoa machozi. Alafu anashangaa kiongozi wa nchi umekuja kusikiliza Qur'ani. Nimwambia hii desturi wa Tanzania, watu wote wana dini tofauti wako pamoja, wanachunga amani ya nchi yao na wanaishi ndugu, kama ameishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ambayo watu sio Waislamu ndani ya Madina. Ndugu zangu Waislamu, Mheshimiwa ndugu yangu Alhaj Kassim Majaliwa siku ameomba tumjengee watu wa Ruangwa misikiti hii, nakumbuka sana. Pamoja yeye ana mjukumu kubwa sana katika mambo ya serikali, lakini hajasahau watu wake wa Ruangwa ili awapate sehemu ya ibada kusali nzuri. Na hii sio kitu ya kushangaza. Hata rais wetu John Pombe Magufuli kaomba mbele ya hadharani tumjengee msikiti Nachingwea Chato. Sasa hii desturi watu Waarabu wanasema ngamia kubwa sehemu anapita na ndogo anafata. Sasa mheshimiwa anafata rais wetu desturi yake, na hii kitu nzuri sana, watu wa kiongozi wa karibu na watu wa dini. Hii inaonesha ni Tanzania amani tunayo hii, sababu yake ni hii. Tuchunge amani hii, tuheshimiane, tusikilize maneno ya watu nje wa Tanzania ambaye hawataki khairi kwa nchi hii. Ndugu zanguni Waislamu, misikiti hii mheshimiwa amegharimu milioni 120, 120 milioni. Imebaki tu kubachika mlango na dirisha. Umechelewesha wafundi, lakini hela tumshamlipia tayari, imebakia tu hawaje kubachika dirisha na mlango. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'al Tanzania balada amina mutma'inna rakha'an sakha'an wa sa'ira bilad almuslimin. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون وسيء الأسقام، نعوذ بك من الهم والغم، البخل والجبن، العجز والكسل، غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم غزر أمطارنا ورخص أسعارنا ووفق حكامنا لما تحبه وترضاه.
Wa jazakumullahu khaira. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kawaida ya muongozaji ambaye anaitwa MC au speaker huwa anakuwa na vijineno neno vya kuongeza ongeza, lakini kwa MC wa leo, kulingana na uzito wa maneno yanayosemwa, lakini pia uzito wa wazungumzaji wenyewe, wallahi MC wetu amekosa cha kuongeza. Maana msisema anaenda tu kakosa kabisa cha kuongeza. Ndugu zangu, ratiba inaonyesha sasa ni nafasi ya shekhe wa wilaya. Yeye atakuja hapa mbele kwa ajili ya kumkaribisha mbunge wetu na waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo shekhe wa wilaya, karibu kwa ajili ya makaribisho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadhani makusudio ya leo mambo mawili: kwanza Ijumaa, alafu siku ya ufunguzi wa msikiti wetu wa wilaya. Kwa maana hiyo mimi nashukuru sana kama walivyosema viongozi, isiwe msikiti tu kwa umekuwa mzuri basi tunapita tu msikiti tu mzuri. Makusudio tufanye ibada, makusudio tufanye ibada. Hata ukawa na msikiti wa udongo, basi wewe kazi yako kuifanya ibada. Baada ya hapo, nafasi nimepewa na kuomba kaka yangu, waziri wangu, na kuomba kaka yangu, mbunge wangu, mbunge wetu, waziri wetu, karibu kabisa Ruangwa, karibu wilaya ya Ruangwa, karibu kabisa, karibu.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mgandilwa mkuu wetu wa wilaya, viongozi wetu na Rais wa Hikma Foundation Alhaji Sharif, mtendaji mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Kishki, mashehe wote wa msikiti huu na waumini wenzangu, wakina mama ambao pia mko leo na wote tuliojumuika pamoja leo, kwanza tumsifu Mwenyezi Mungu. Mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na nyie mchana huu baada ya swala yetu, lakini pia nimepata heshima kubwa sana ya kufanya kazi moja baada ya maelezo yangu ya kuzindua msikiti huu. Lakini kwanza nataka niwapongeze waumini wenzangu wa msikiti huu kwa kupata msikiti mzuri, mkubwa na wa kisasa kama huu. Hongereni sana. Jambo hili la kujipongeza kwa kupata msikiti mkubwa kama huu, hatuwezi kuacha kuendelea kuwashukuru Waislamu wenzetu, viongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kudhamiria kutupatia nyumba ya ibada nzuri kama hii. Na mimi nataka niungane na nyie nyote Waislamu wenzangu, waumini wenzangu wa msikiti huu, Wanaruangwa wenzangu, kumshukuru Rais wa Al-HIKMA Foundation na mtendaji mkuu wa taasisi hiyo kwa kitendo chao cha kukubali kuja mpaka huku Ruangwa na kutuwekea nyumba kubwa ya thamani kubwa kama hii ninayoiona hapa leo. Rais wa Hikma Foundation na mtendaji mkuu na management yote ya foundation ile, sisi wana Ruangwa tunawashukuru sana sana. Msikiti huu ukishawekwa madirisha hayo ndio utakuwa msikiti wa kwanza kwa ukubwa na uzuri, lakini pia kwa thamani yake. Na thamani hii ni ridhaa walionayo viongozi hawa foundation ile kutenga fedha zilizokuwa zimepangwa kwa shughuli nyingine, wakati mwingine ni fedha yao ya mifukoni mwao, kwa kututhamini sisi wana Ruangwa, kutujengea jengo kubwa kama hili ili tuwe tumekaa kama tunavyofanya tulivyokaa leo na kuendelea kubali kufanya ibada kama ambavyo tumefanya leo. Jambo hili najua hamtapata nafasi nyingine ya kuwashukuru. Ikishafanikiwa kupata nafasi hiyo itakuwa mzuri zaidi, lakini mimi nawashukuru viongozi hawa kwa niaba yenu, tunawashukuru sana. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kujazia pale ambako mmetoa na wengine popote waweze kunufaika. Najua sasa hivi mko kwenye mchakato wa ujenzi wa msikiti mkubwa. Msikiti mkubwa hautafanana na huu wa nyumbani kwa waziri mkuu, lakini utakuwa mkubwa kwa sababu ni nyumbani kwa rais Chato. Kwa kweli nyie mnastahili sifa kwa kitendo hiki cha kujenga msikiti wetu huu. Ndugu waumini wenzangu, leo tumeingia hapa, tumeanza na jambo muhimu la swala. Tumepokea mawaidha kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Tumeambiwa mengi yanayotugusa dini yetu ya Kiislamu. Mimi sio msomi sana, lakini yaliyozungumzwa mengi nimeyafurahia sana, kwa sababu ndio yanatujengea msingi imara wa mshikamano wetu, amani yetu, utulivu wetu, ambao pia unapelekea kupata maendeleo. Maendeleo ni mabadiliko kutoka hatua hii ya chini kwenda ya juu. Najua msikiti uliokuwa hapa kwa miaka mingi ulikuwa umeshachoka, na msikiti huu hapa wa miaka hii mingi ulikuwa umesimikwa na kiongozi wetu wa mila wa eneo hili, Mzee Makolela, ambaye sasa ametangulia mbele za haki. Ukitaka kujua msikiti huu ulipokuwa, tulikuwa tunaita kwa Mzee Makolela. Wakati tulikuwa tunapita hapa na wenzangu ambao walikuwa wanapata fursa ya kuja kuswali, walikuwa wanakuja kuswali. Mliuona ulivyokuwa, ulikuwa umechoka au fanani na heshima ya jina hilo ambalo tulikuwa tunalitumia. Niliwahi fika hapa mwaka 2013 nikaweka jiwe la msingi kwenye vibanda vyetu. Jiwe la msingi lilikuwa zinaimarisha ujenzi wa vibanda vile pale, lakini jumba lake hili lilikuwa lifanani kabisa na uwepo hapa makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo kwa niaba yenu nilazimika kwenda kuwaona ndugu, marafiki, na si wengine bali ni viongozi wa Hekima. Nikawaomba sana watusaidie kututafutia yeyote mwenye uwezo aje atuimarishie nyumba yetu. Na kwa kuwa walikuwa hawajapita huku, wakaja kwa mara ya kwanza, wakapata nafasi ya kuja kuswali hapa. Lakini wao kuja kwanza wenyewe kuja kuona hali hii tuliokuwa nayo pale mwanzo, wakakiri kwamba msikiti uko makao makuu ya wilaya, na kwa kweli haukuwa na hadhi ya makao makuu ya wilaya. Ndipo walipofanya maamuzi ya ujenzi. Leo tuko hapa Tunafurahia kitu hiki kikubwa kizuri. Na mimi nilipoambiwa sasa utakapokuja ziara basi utafanya kazi ya kufungua, nikasema nataka niharakishe nije mbio, maana najua waumini wenzangu wanasubiri kwa hamu msikiti huo kupata baraka. Kwa baada nitakachozungumza hapa basi nitatoka hapo nje kuuzindua ili tuendelee kuutumia. Mtendaji mkuu wa foundation Sheikh Kishk maarufu ameeleza haiwezekani tuingize mamilioni hayo 100 na kujumlisha maelfu mengine alafu tukaacha jengo bila kutumika. Uzuri wake wa thamani yake na uwepo wake hapa lazima tuutumie vizuri. Na waona wote ambao tunakutana kila siku vyema tukatumia vizuri msikiti huu kwa kuswali, iwe ni swala zote tano, lakini bila kuiacha hii ya Ijumaa. Na furaha nionayo nikiangalia huku naona pia hata vijana wadogo wapo. Jambo hili ni muhimu sana sasa la kuwafanya watoto wetu waliolelewa na ambao tunawalea kwa misingi ya kidini ya Kiislamu wakatambua kwamba ziko nguzo zinazotakiwa kufuatwa, lakini pia kuna umuhimu wa kuingia kwenye swala ya Ijumaa kila siku ya Ijumaa kama ambavyo leo nimewaona. Wote mnajua kwamba mambo haya tunaishi kwa vizazi. Walianza wazee wetu huko nyuma, kina Mzee Makolela tulikuwa nao, wameshafikia umri, Mwenyezi Mungu amewaita, ametangulia mbele za haki, na sisi tutakwenda pia, tutamfuata mzee wetu. Hawa wa vijana wadogo ndio wataendeleza Uislamu wetu, ndio wataendeleza kutoa msisitizo wa mshikamano wetu, amani yetu na utulivu wetu, lakini pia ndio watakuja kuwa viongozi wa msikiti huu. Kuwa kiongozi wa kidini si jambo la utashi wako, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo kuwa kiongozi wa msikiti huu si tu wewe kuja hapo ukasema mimi nataka niwe kiongozi. Hapana, ni hekima tu inawafanya pia waumini wote wakasema hapa kiongozi wetu huyu, basi. Na ukishasema huyu, basi tunakuwa tuna maneno. Kwa hiyo mimi nataka nitumie nafasi hii kuwasihi sana. Tunataka kuwa tuna msikiti mzuri sasa, utakuwa na thamani hii tunayoiona hapa. Basi kila mmoja akatamani kuwa kiongozi tu, yani akatamani tu kuwa kiongozi. Hapana, ni hekima tu ndio itaongoza kupata kiongozi wa hapa. Lakini tunashukuru baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambao ndio mlezi na msimamizi wa shughuli zote za taasisi zote za Kiislamu chini ya Mufti wa Tanzania, wanaendelea kutusimamia vizuri, kutuondolea migogoro mbalimbali. Kwa naamini sisi Ruangwa tunaendelea nao tu utamaduni huo. Na kwa hiyo ni wasii, msikiti huu lazima tuutunze, tuuweke vizuri. Wale ambao wamepata bahati ya kuteuliwa na Mwenyezi Mungu kuongoza msikiti huu wafanye vizuri kulifanya ile eneo liendelee kuwa eneo safi kama ambavyo sifa Waislamu wenyewe wasafi lilivyo, na kutunza kila kitu kilichoko ndani kibaki kama kilivyo. Mimi nilipokuwa natoka Dar es Salaam jana kuja huku, kama kawaida yangu, nitapozungumza na mzee wetu, kiongozi wetu wa nchi, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, alinituma kuleta salamu kwa Wanaruangwa. Anasema hajawasahau, mlimpokea vizuri siku alipokuja. Na moja kati ya siku ambazo alifurahi ni pale alipoanza kuingia kwenye ardhi ya Ruangwa anayoipenda sana. Anaipenda ardhi yake na watu wake. Kwa hiyo amenituma kuleta salamu kwenu. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa rais wetu. Rais wetu bado ana matumaini makubwa na Wanaruangwa. Kwanza anajua madhehebu yote pamoja na sisi Waislamu tunamwombea kila siku ili aendelee kupata afya njema, atekeleze majukumu yake vizuri, aendelee kutuunganisha Watanzania wote. Lakini pia naamini Wanaruangwa mnaendelea kuliombea taifa hili Liendelee kuwa ni kimbilio la waliopoteza amani huko kwao, kama ambavyo sasa tunashuhudia mataifa jirani yanayopoteza amani, watu wake wanakimbilia Tanzania. Lazima tujiulize, na nadhani tunaendelea kujiuliza, na maswali hayo tunajijibu na tunaendelea vizuri, kwamba hatupaswi kuanzisha chokochoko miongoni mwetu, kwa sababu tukianza chokochoko, tukianza vita, hatuna mahali pa kwenda, kwa sababu huko ambako tulikuwa tunafikiria tukimbilie, wao ndio kwanza wako kwetu. Kwa hiyo sisi hatuna mahali pa kwenda. Ni muhimu sana tukadumisha amani yetu ya nchi, tukadumisha mshikamano tulionao, lakini kubwa zaidi lazima tuendelee kuwa wavumilivu, kuvumiliana, na tukifanya hilo tunaimarisha msingi wa amani ya nchi ambayo imeendelea kupata shamiri duniani kote. Sasa tuendelee kuliombea taifa liendelee kuwa ni taifa tulivu lenye amani na lenye mshikamano miongoni mwa Watanzania. Ndugu viongozi wa dini, waumini wote mlioko hapa, mimi ni mbunge wenu ambaye pia niliwahi kuzungumza nao wakaridhia kuleta msikiti hapa. Tulifanya hivyo pia na maeneo mengine, na pindi tunapopata wafadhili tunaendelea pia. Hawa walikuwa tayari tena, lakini nilipoona kiongozi wa nchi amesema na mimi nataka msikiti, kasema sasa nyie nendeni huko wamalize kwa kiongozi mkuu. Akipata yeye hata mimi huwa ninafurahi. Lakini tunayo mahusiano pia na Waislamu wenzetu wenye nia ya kuja kutusaidia kuwa na nyumba hizi, na tunaendelea kidogo kidogo. Mnakumbuka tumejenga Mbekenyera, mnakumbuka tumejenga na Rungombe, mnakumbuka mwingine huko hapa Chinokole, mwingine Makanjiro, Chikoko na Ndagala Chimbila. Nadhani sasa hivi kazi ya ujenzi Luchirego inaanza, halafu na Mbilanje nako kutakuwa na msikiti pamoja na kule kunaitwa Litama. Nini malengo yetu? Ni kuwezesha Waislamu kukutana muda wote kwa ajili ya kuliombea taifa hili. Lakini nataka niwape siri ambayo tunayo sisi serikalini. Serikali yetu toka awamu ya kwanza mpaka hii ya tano, dini ndiyo inasaidia nchi hii kuwa tulivu. Dini hizi zote ndizo zinafanya hata uongozi wa kitaifa unakuwa rahisi wakati mwingine, kwa sababu misingi ya haya yote tunayozungumza haya siku zote yanatokana na dini zetu. Na kwa hiyo dini zinaisaidia sana serikali hii katika kuiendesha nchi. Leo kiongozi wetu wa serikali hapa wilayani anafanya kazi kwa baraka ya dini zetu, na nyie Waislamu mkiwemo, hata mkuu wa mkoa pia, na huku juu pia rais na sisi wasaidizi. Nataka niwahakikishie hakuna siku serikali itakuja kuzitupa dini. Tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na dini zetu zote. Na ndio kwa sababu hata serikali imeridhia kuanzisha kamati inaitwa kamati ya amani, ambazo zimeundwa ngazi ya kitaifa, mkoa, wilaya, na tumesema mpaka kwenye kata. Viongozi wa dini wa maeneo hayo wakutane, wanaweza pia kujadili changamoto zilizoko, wapate nafasi ya kuishauri serikali. Lakini kubwa zaidi, kamati za amani zishiriki pamoja kulifanya taifa hili kuwa linaendelea na utamaduni ambao wameanza nao viongozi wa dini kwenye madhehebu yetu yote, hatimaye tunafikia hapa tulipo.
Nakumbuka katika hili tulisema lazima tuwe na viongozi sasa kwenye maeneo haya wenye uelewa wa dini ili waweze kuendesha pia mahubiri mbalimbali kwenye misikiti. Ofisi yangu ya mbunge imefanya jitihada za kuchukua Waislamu kadhaa maeneo yote wilayani kila mwaka kwa awamu kuwapeleka Maka hija. Wilaya yetu mpaka sasa ina malhaji wengi, jambo ambalo hatukuwa nalo huko. Hapa Ruangwa sasa zaidi ya 6 malhaji. Ruangwa tu haikuwepo kabisa. Kila kata huko tumepeleka, na Mwenyezi Mungu akijalia, kama ugonjwa utaendelea na mwaka huu kukiwa na safari hizo, basi watakaobahatika kuitwa na kitujalia kuweka mambo yetu vizuri, tutaendelea kuwapeleka. Nini malengo yetu? Hatufanyi hilo kwa sababu ya mbwembwe. Malengo ni kuongeza idadi ya viongozi, mashehe wenye uelewa mpana wa dini ya Kiislamu, ili wakija huku tukipata mahubiri yanakuwa mahubiri kweli ya ndani ya Uislamu. Lakini pia viongozi hawa washirikiane sasa kupata namna mzuri ya kuishauri serikali yetu. Kwa hiyo kwenye eneo hili tutaendelea nalo mpaka hapo Mwenyezi Mungu. Basi tuombeane heri ili pia na mwaka huu tukipata uwezo tuwapeleke wengine. Ndugu Waislamu, mimi sikujiandaa sana kusema, na kwa bahati mbaya hata nilipokuwa nasoma ile juzuu ile si nilimaliza vile ile moja, sina kumbukumbu, kwa hiyo si msomi sana. Lakini wenzangu mtakuwa mmeenda mbali. Kwa hiyo mimi nilishatoa fursa ya viongozi wetu kusema chochote juu ya mambo ya dini. Mimi kazi yangu leo ni kuishukuru foundation hii kwa kutujengea msikiti. Kwa viongozi tuendelee kuhimili msikiti huu, na mimi leo nitachangia tena shilingi milioni 1 ili isaidie wale viongozi kuratibu eneo letu lote liwe safi kabisa. Nataka tuone pako vizuri kabisa.
Takbir!
Kwa usafi wa chombo hiki kilichoko hapa, alafu tukaacha pembeni huko kuko hivyo, hamna mfanano. Kwa yeyote mwenye nacho, basi ule mfuko wetu wa maboresho ya nyumba hii lazima tujazilize, na ndio kwa sababu mimi leo naanzisha kwa kuweka milioni 1 ili ziratibiwe vizuri, kufanya usafi wakati wote, kukagua huku ndani kama yale yaliyofanywa na yule ambaye mtume wetu alisema msimguse, mwacheni. Akatuma vijana fanyeni usafi, basi na sisi tutafanya usafi ikitokea kumpata kama yule, na tuendelee kumsamehe. Si mnajua wiki 2-3 zilizopita kule Kilosa, kijana mmoja tena mtumishi wa serikali ameenda baa akalewa, basi akili zake mbovu tu zikamtuma aende dukani akanunua juzuu ya Qur'an tukufu, kanaichana hadharani, anafurahia. Na mimi nimwambia serikali inategemea sana dini. Rais hapo hapo alichukua hatua ya kumfukuza na kazi, weka ndani, fukuza na kazi kabisa, kwa sababu hayo sio malengo ya serikali. Malengo ya serikali ni kufanya sote tukae pamoja. Kwa hiyo wazee wangu, wanaruangwa wenzangu, viongozi wetu, wageni wetu kutoka taasisi ya Hikma, Sheikh Sharifu huko hapa. Siku hizi tena umesema mimi nakujua hujui Kiswahili, sasa naona unakijua sana Kiswahili, kwa hiyo huna mashaka. Sheikh Kishki, jamani karibuni sana Ruangwa. Wana Ruangwa tunawapenda kweli. Nakumbuka miaka ya nyuma huko kila Ramadhani mnaleta mambo hapa. Tunawapenda kweli. Mwaka jana tuligawa mchele, mafuta na kila kitu. Hawa hapa. Na tunagawa wazi kabisa, si ndio? Tunaleta mahali hapo, kila kata wanakuja wanapata kidogo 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 kidogo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akiendelea kuwajalia. Na kwa kuwa tunaenda kuombea hapo pajaejae, basi ukishapakua hivi basi huku kunajazwa tena.
Karibuni sana Ruangwa. Baada ya kusema hayo, basi niwatakie kila laheri, na mimi nawaombea sana. Wakati wote huko kila ninakotembea huku sikosi kuwakumbuka wana Ruangwa. Na nikipata fursa kuingia msikitini, dua ya kwanza kwenu. Mmefanya jambo kubwa sana kwangu binafsi. Nataka niliseme hili. Nawashukuru sana sana wana Ruangwa. Uwakilishi mlionipa ambao pia ni wenu, basi umetokana na nyie. Sina uwezo tu, lakini ningetamani wakati wote muwe mnafurahi tu, na mtu akuwafurahisha mimi ndio niwe chanzo. Kivitu vingine vinahitaji thamani sina, lakini siachi kusema neno la kuwashukuru. Mnanipa ushirikiano mzuri kwa kweli, na mimi nawategemea sana. Tuendelee kushikamana, sote ni wana Ruangwa. Ruangwa ni yetu, mnajua ilikotoka, sasa tulipo, na angalau mnaweza kusoma tunakokwenda, si ndio? Siri ni mshikamano, siri ni utulivu na uvumilivu, lakini kubwa zaidi kuaminiana, kuamini kwamba dhamira yake inafika hapo, na kwa kweli dhamira yangu ni kufika hapo. Nawashukuru sana. Naomba sasa nikabidhi mchango wangu wa shilingi milioni 1 kwa kiongozi usaidie katika maboresho ya msikiti. Karibu sana. Asante sana, asante. Siku hizi hatushikani mikono corona. Na kwenye ugonjwa huu, pamoja na dua zote hizi, ugonjwa ni mbaya sana, na sasa umesambaa duniani kote. Na mwanzo tulikuwa tunasema Afrika haujaingia, sasa umeingia Afrika. Tena umeingia Afrika kwa nchi rafiki na Tanzania. Hata zile nchi za Ulaya zenye ugonjwa huu ni marafiki na Watanzania. China ni taifa kubwa lenye mahusiano ya muda mrefu na Tanzania. Leo ugonjwa umesambaa huko Marekani. Marekani ni marafiki zetu wa Tanzania. Leo unaharibu, unapoteza ndugu zetu Italia. Italia ndo watalii wetu hapa nchini. Na nchi kubwa zote ikiwemo na India na maeneo mengine na Uingereza. Kote huko. Huko Afrika, Nigeria, Misri, Algeria, na hapa juzi juzi hapa Senegal imesikika sikika, wameona. Kwa ni hatari, ni ugonjwa hatari. Na ugonjwa huu unasambaa kwa haraka zaidi kwa kunong'ona, upepo kutoka kwangu kwenda kwako nao unasafirisha corona. Ndio kwa sababu wengine wanazuia kidude hapa mdomoni, ili unapozungumza iishie hapa hapa, isimfikie yule. Kupeana mikono, kaambukiza hapa, ukimshika na huyu inabaki na baki na baki na baki. Sasa nini wanashauri kufanya wakati wote? Kila mmoja, kila angalau baada ya dakika 20 30 nao maji. Kishasalimiana nao maji. Kishafika kutembea mahali parefu hivi kidogo na nao maji. Ukishikuta maji, yani swala kunawa maji mikono ni muhimu zaidi. Kabla kula na baada ya kula nawa maji. Tahadhari hizi tunaendelea kuzitoa, na sasa hivi tumeagiza televisheni zote ziandae muda wa kuonyesha madhara ya corona. Redio zote zizungumze athari za corona na namna ya kujikinga. Lakini kubwa zaidi ni lile lililoagizwa hapa na Sheikh kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ugonjwa huu usije Tanzania. Hatuna uwezo nao wa kujitibu wala kuondoa ukiingia. Tunahangaika na kipindupindu, itakuwa corona. Kwa hiyo kwa sasa tukiona watu wengine hatuwafahamu wametokea wapi, na unajua huyu sio mwana Ruangwa, toa taarifa ili pia tujiridhishe kama kweli ni mgeni na tujimpime tuone kama hana. Akiwa salama basi ataendelea. Kwa wana Ruangwa tushirikiane katika kudhibiti Jambo hili kuwepo kwetu kwa sababu hatuna uwezo nalo. Lakini nirudie tena, inawezekana hapa wako wazazi, ndugu, mna vijana wanasoma nchini China. Kwa kweli wako salama mpaka leo asubuhi, bado wako salama, hawajapata maambukizi. Na kule kuna karantini, hapo walipo pamezuiliwa, kwa hiyo wako salama. Tuna wanafunzi kule, tuna wafanya biashara kule, na kwa kuwa wenzetu wameweka hiyo karantini, hakuna kusafiri mabasi ya pamoja, hakuna kujajaa kwenye masoko, watu wananunua vitu sasa kwa mitandao. Kwa hiyo Watanzania wetu na hasa wanafunzi wetu wako salama. Kwa hiyo niwape faraja hiyo kwamba wanaendelea vizuri, lakini wale Watanzania walioko huku kwetu Tanzania walirudi likizo, ugonjwa umetokea wakiwa kule wanafunzi, saizi wako madarasani wakiwa huku nyumbani, kila mmoja nyumbani kwake anasoma na Uchina, wanazungumza na mwalimu wake kule. Kwa hiyo masomo yanaendelea. Nimeona pia wanafanya mitihani, wanasaishiwa, alama zinarudi, nimeona juzi. Kwa hiyo kila mmoja anaendelea naye. Kwa hiyo na sisi tuendelee tu kuomba taifa hili lisiguswe na tatizo hili kama maeneo mengine. Kitahadhari ni muhimu, ikiwemo na kunawa wakati wote. Baada ya kusema hayo, sasa na mimi niko tayari sasa kwenda kuzindua jengo letu. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia kila laheri nyote.
Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a silahul mu'min, kwamba dua ndio silaha ya muumini kwa matatizo yote tuliyonayo. Kwa hiyo wakati huu tunaomba tutulie, tufanye dua, dua ambayo itaongozwa na Sheikh Sharifu Abdul Qadir. Kwa hiyo Sheikh Abdul Qadir, karibu kwa ajili ya dua.
Kabla ya dua, nataka nimfahamishe Waislamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, msikiti tunayo Al-Hikma sisi. Sasa tunajenga na imamu, tunampa fomu ajaze, asiongee siasa ndani ya msikiti, asilete ubaguzi wa dini wa kabila. Msikiti unaongea mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uko chama siasa fulani, ushavua viatu kule na chama yako imevua pale pale. Hapa sehemu ya kujua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu haitakiwi kuongea siasa, kumshambulia dini nyingine, kumshambulia kabila nyingine, yani ubaguzi wa rangi yote, mtu imamu yote anasaini. Na sisi tunapandika kila misikiti hii, kila misikiti yetu tunapandika karatasi hii ambayo hakuna kuongea siasa, hakuna ubaguzi, hakuna utafanya kitu unaleta amani ya nchi inapata, yani tunapata hatari ya amani. Tumeleta mushafu Mheshimiwa Waziri Mkuu 10, tumkabidhia shekhe box 10, yani katoni 10, inakaa 720, na tunaleta nyingine inshallah ya juzu amma na ya Kiswahili tafsiri, tamkabidhia shekhe amgawie watu msikiti wa Ruangwa na madrasa wa Ruangwa. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرقنا بعد تفرقا مائدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم يظن الناس بنا خيرا وإنا لشر الناس إن لم تعفو عنا. نعوذ بك من الهم والغم، البخل والجبن، العجز والكسل، غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اجعل تنزانيا بلد آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم جنبنا المحن والفيضانات والكوارث ما ظهر منها وما بطن. نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. اللهم اجعلنا في حفظك يا حفيظ. اللهم اجعل تنزانيا بلد آمنة. اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر.
رد غائبنا، اهد ضالنا، عاف مبتلانا، ارحم أمواتنا وأموات المسلمين، اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعلنا خداما لدينك يا ذا الجلال والإكرام. احفظنا من عين العائنين، حسد الحاسدين، مكر الماكرين، سحر الساحرين، شعوذة المشعوذين، ومن كل شيطان رجيم، ومن شر ما يكمن بالليل ويظهر بالنهار، ويكمن بالنهار ويظهر بالليل. اللهم كل من ساعد في بناء هذا المسجد ابن لهم بيتا في الجنة، وكل من سعى لذلك ابن لهم بيتا في الجنة. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر، أمتنا على الإسلام وعلى التوحيد، واجنبنا وبنينا أن نعبد الأصنام. بلغنا رمضان، اجعلنا فيه من المقبولين، لا تجعلنا فيه من المردودين. أعنا على صيامه وقيامه يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Hapo mbele. Mzee asimame pembeni. Sawa. Subiri.
Takbir. Takbir. Takbir.
Asanteni.